Ya Baraka Church lililopo Kariakoo Jangwani, jirani na jengo la Yanga, chini ya mchungaji kiongozi Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, linalo furaha kubwa kukualika katika ibada mbalimbali kanisani hapo. Jumapili, ibada ya kwanza inaanza saa 1 hadi saa 3 asubuhi na ibada ya pili ni saa 4 hadi saa 8 mchana. Jumatano ni mafundisho ya Biblia kuanzia saa 9 hadi saa 12 jioni. Ijumaa ni maombi na maombezi kuanzia saa 9 hadi saa 12 jioni, na maombi ni bure, kwani tumepewa bure, tunatoa bure. Jumamosi, Injili Mitaani kuanzia saa 8 hadi saa 12 jioni. Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 11 hadi saa 1 asubuhi ni Morning Glory. Kwaya na waimbaji binafsi mbalimbali wapo kwa wingi. Kwa mawasiliano 0713 41 86 60 au fuatilia ibada live na vipindi mbalimbali kupitia YouTube Mito ya Baraka TV. Pia tunapatikana Facebook kwa jina la Mito ya Baraka Church na Instagram kwa jina la Mito ya Baraka.
Nikitoka hapo nikienda mbele zaidi, kitabu cha Mathayo kilikuwa kinahusika kutia nguvu Wayahudi. Kiswahili sahihi ninachotaka kutumia sio kutia moyo, maana kila mtu ana moyo wake, ila tunamtia tu mtu nguvu. Tunapotumia neno kwamba tukamtia moyo sio sahihi sana kwenye lugha ya Kiswahili, maana kila mtu ana moyo wake. Je, atakuwa na mioyo mingapi? Tunamtia tu nguvu, kila anachokifanya aweze kufanya kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo hapo tunasema kwamba aliandika kitabu hicho kwa ajili ya kutia nguvu Wayahudi ambao walikuwa ni Wakristo. Na? Moyo kila mtu ana wa kwake, ila tunamtia nguvu. Kitabu hiki
Naomba swali kidogo.
karibu
Naomba utueleze tena uliposema kwamba yale makabila 10 ya Israeli ambayo yalichukuliwa wakaenda utumwani,
utumwani miaka 720 na kitu kabla ya Kristo.
baada ya kwenda utumwani maanake yaliteketea yote na hakuna mtu.
Hakuna.
Na hapo ungefungua sura
Naomba mnielewe hili. Mwalimu wangu wa pale, naomba tuko darasa moja pale. Mwalimu wangu pale Israeli ni Myahudi wa kuzaliwa, na nimekaa Israeli kwa muda wa kutosha darasani, nikiwa kwenye chuo cha kutafuta kibiblia, na chuo hicho kilitugharimia gharama kubwa kwa muujiza, nisitaje shilingi ngapi. Yaani maana tulitakiwa kuikanyaga Biblia ilivyoandikwa na kuiona uso kwa uso, kuanzia Misri ya kwetu kwenda jangwa lote la Sinai, mlima Sinai, mlima Nebo na Israeli yote kwa maana ya mitaa yote. Upande wa pili Uturuki tulimaliza na tukaweza kurudi nyumbani salama. Sisemi hivyo ndio mimi ni mtu wa tofauti, nazungumzia kwamba ni mambo huku duniani ya kawaida yanayofaa kufikika. Nazungumza kama mkufunzi na kama mwalimu. Ndio maana sikwambii nchi nyingine zilizoenda duniani, nikakwambia tu hapo unapoenda, unaona kwamba niko darasani nafundisha. Usitafsiri kwamba napandisha mabega. Tuliuliza maswali kwa kina tukitaka kujua mambo kimsingi ili tukafundishe usahihi, tusipotoshe zaidi ya kupotosha. Israeli ni makabila 12 yaliyoharibika baadaye yakapatikana makabila mawili tu sahihi ambayo ni Benjamin na Yuda, ndio Israeli ya leo kwenye macho ya dunia. Na kwenye Israeli kuna dini zaidi ya moja, kuna Waislamu, kuna Judaism, dini ya Kiyahudi, kuna Wakristo. Judaism si Wakristo au dini ya Kiyahudi si Wakristo. Tunatofautiana kwenye misemo kidogo. Wao wanatumia vitabu vya Torah au Torati, ndio vitabu vyao vya msingi. Vitabu vitano vya Musa ndio vitabu vyao vya msingi, na nembo wanayotumia ni nembo hii. Ndio nembo wanayotumia, vinara saba vya Ufunuo. Alama hii pia kwenye kaburi la Daudi. Na alama hii pia karibu na jengo la hekalu la Kiyahudi. Iko karibu na ile hekalu, pia imejengewa glasi kubwa sana namna hiyo.
Makabila mawili yalitambulika tarehe mwaka wa 1947 Mei 15, mwezi wa 5 tarehe 15 ndio ilitangazwa rasmi. Kikao kilikaa tarehe 14 cha kuwaruhusu, usiku huo wakatangaza nchi yao kuwa huru. 47. Naomba niende mbele.
Naomba niulize tena, naomba niulize hapo swali.
Ujumbe leo una mambo muhimu sana. Na?
Katika kipindi chote cha utumwa, kwa maana yake makabila yote ya 12 ya Israeli yalikwenda utumwani na wakaishi huko utumwani. Je, ilikuwaje haya makabila mawili?
Yalienda kusini mwa Yerusalemu wakamwabudu Mungu aliye hai, na ndio maana Mungu akawapa neema ya kurudi tena kwenye nchi hiyo kama taifa. Lakini wengine alipoenda kule aliabudu miungu mingine. Nakumbuka amri yao ilikuwa kwamba msiabudu miungu mingine. Walipovunja amri ya Mungu hiyo, msiabudu miungu mingine, Mungu akawaacha, watakusanya kipindi cha dhiki kuu.
Hapo hapo tu, katika kipindi cha Babeli, Biblia inaeleza wazi kwamba walichukuliwa utumwani. Je, wakati huo wanachukuliwa na Babeli kwenda utumwani, ilikuwa ni haya makabila 10 ndio yalipelekwa kwenda utumwani?
Ya, ndio.
Haya mawili hayakwenda utumwani?
Akwenda huko. Lakini kumbuka pia mpaka hapo kimsingi Babeli sio Israeli, Babeli ni Iraq.
Ndio.
Sawa. Na Babeli pia hayajawahi kutajwa mambo kitaalamu kabisa kwa uchunguzi wa kibiblia, hajawahi kutajwa mambo kumhusu Mungu Yawe kule Babeli, ila mambo ya kuhusu miungu yametajwa kule Babeli. Nebukadneza na wengine, Dario na wengine ni Babeli. Mambo kumhusu Mungu Yawe hayapo, ila kwenye mapu ya dunia inaonekana kwamba bustani ya Eden huenda ikawa iko Iraki, lakini tunakosa ujasiri kuzungumzia maana kwamba mambo ya kuhusu miungu imefanyika kule zaidi. Tunajaribu kuokota mawazo, kujenga mawazo kwamba Mungu alisema nchi iliyochagua ni Israeli. Sasa tunajaribu kujenga mawazo kwamba huenda ikawa Israeli ikawa, lakini hatuna maelezo ya kutosha maana kwamba majina mito mpaka sasa hivi yako Iraq. Na Israeli kuna mto mmoja tu uliopita pembeni. Tunakosa mashiko ya kusimamia kwenye vifungu vya kutosheleza. Nirudi huku tunapotakiwa kuwepo. Kitabu hiki cha Mathayo kimetamka maneno yafuatayo mawili: mfalme au imetamka ufalme. Maneno haya mawili yametamkwa, yani tulihesabu kama neno moja sasa, inamaanisha ufalme mara 33 kwenye milango 28. Sasa naomba ninapozungumza hivi, naomba upate urudi kwenye kumbukumbu yangu, rejea ya mwanzo. Tuko kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15 kwamba uzao wa mwanamke, alafu tunakuja tunakutana na ukoo wa Yesu Kristo. Alafu ukoo wa Yesu Kristo unapozungumziwa pale unazungumzia juu ya ufalme, mfalme ambaye alikuwa anasubiriwa ndani ya ukimya wa miaka 400 ya ukimya ambapo Mungu hufanya kazi duniani. Hapo ndipo walipotokea watu wafuatao: Mafarisayo, Masadukayo, waandishi na cheo cha Herode kilitokea kwenye miaka ya ukimya na Apokrifa. Ukiniambia ulipofika ndio nitaweza kuelewa. Kitabu hiki cha Mathayo kinazungumzia mfalme au ufalme mara 33 kwenye milango 28. Nambari 7 Kuonyesha kilikuwa na kinaonyesha hivi kwa sababu kwamba kumbuka nilikuwa nazungumzia pale nyuma kwamba huku nyuma tumeona kwamba kilikuwa kinaunganisha kama kabla haja kutoka Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya baada ya ukimya wa miaka 400. Kwa inaanza jambo jipya la kugusa dunia. Masihi alisubiriwa miaka mingi mno mno. Tangu wakati wa Adamu alisubiriwa Masihi kwamba atazaliwa lini Masihi azaliwe. Zaidi ya miaka huenda wengine wanasema 4000, 5000, wengine wanasema 6000, Masihi akisubiriwa duniani. Kwa kuja kutokea Masihi amezaliwa ilikuwa jambo la ajabu sana. Nikitoka hapo, imemzungumza kama mwana wa Adamu, wa Daudi. Mwana wa Daudi Ametamkwa mara 9. Yesu ametamkwa kama mwana wa Daudi mara 9. Sijatoka huko. Kitabu hicho pia kinazungumza nukuu za Agano la Kale, AK Agano la Kale kuna nukuu 65. Ili kupata daraja la uunganishi mzuri, kuna nukuu kutoka Agano la Kale 65 kwenye kitabu hicho kimoja. Hiki kitabu cha Mathayo bado sijatoka hapo. Nikiama nitakwambia tunaondoka wote. 65 nukuu. Yaani reference ya kurudi kwenye kitabu cha nyuma zimekuwepo 65 kwamba kitabu fulani kasema, kitabu fulani kasema na vitu kama hivyo. Alafu kitabu hicho kimekuwa na msisitizo wa kusema juu ya mwenye haki. Msisitizo wa kusema juu ya mwenye haki. Kitabu hicho kina mtazamo na msisitizo wa kukazia juu ya mwenye haki. Kitabu hicho ndio cha kwanza cha kutamka neno tofauti na maneno ya kwanza. Kinatamka neno la kwanza linaloitwa kanisa. Kwenye mlango ule wa Yoeli 16, Yoeli mstari wa 18.
Naam. Mathayo 16:18 inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amina. Anazungumzia nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba huu na milango ya kuzimu haitalishinda.
Ile buku si ile buku usinipe jelo hapo tufanye nini? Tufanye muamala mmoja hapo pale.
Kule mbona wamewasha?
Hakuna
Eh?
Sasa nitakuonyesha kitu fulani.
Mconnect basi hapo pale chako.
Tumefika kwenye milango ya kuzimu.
Mbona umewasha?
Eh,
Mbona hujawasha umeme?
kule mbona wamewasha? Nani kawasha?
Mkinisikiliza mtabakia vizuri, mkizungumza wenyewe mtabakia wenyewe.
Cheki.
Milango ya kuzimu, ulimwengu wa roho, na ningoja niweke vizuri.
Mtaalamu mtumishi mimi
Mbinguni ni wapi? Ni juu. Je, nikipita square mita, tunapopanda hizi ndege kubwa Boeing hizi tunatembea kwenye square mita 40,000. Je, huko ni mbinguni? Wapi Boeing? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Je, tukifika mtu ambaye anatumia ile anga la kisayansi ambayo sio dunia, nje ya dunia kwenye anga la kisayansi, je, huko ni mbinguni? Ni angani. Jamani, tuko pamoja eh? Hii inanipa mawazo kuona hivi kama mwalimu kwamba kwanza kuna dunia,
Upeleke nyingine.
dari ya dunia sio mbinguni, na buti ya dunia sio kuzimu.
Shida ya.
Dunia ni kitu kingine na mbingu ni tufe lingine na ziwa la moto ni tufe lingine. Kwa sababu Biblia inanipa mwanga huu, inasema hivi, dunia ya sasa itakunjwa kama karatasi, itatupwa kwenye ziwa la moto. Hii inaonekana kwamba ni ndogo kuliko ziwa lenyewe, ndio maana itakunjwa na kutupwa kwenye ziwa la moto. Kitabu cha Petro kinasema namna hiyo. Niko sawa eh? Ina maana kwamba kama hii ingekuwa dari yake ndio mbinguni, utakapokuwa unabomoa hii, mbingu nayo ingebomoka. Hakuna utaalamu wa kuondoa hizi kuta ili paa likabakia juu bila kubomoka. Sijui naeleweka. Sasa nazungumza hivi, msije mkanikoti tofauti. Kwenye udongo wa Israeli kuna sehemu ambayo inaitwa milango ya kuzimu, lakini kumbuka hizi mbili ni ulimwengu za roho ambazo kwenye sayansi hazionekani. Ni maumbo ya roho kwenye ulimwengu wa sayansi hayaonekani. Lakini uhalisia vipi sasa ukifika Israeli kuna sehemu ambayo inaitwa milango ya kuzimu ambayo haina mashetani, ila hii ina mashetani. Wakati nishaenda Kilimanjaro. Kuna sehemu moja ambayo wanafanya inaitwa kwa Sadala. Unasikia hilo jina? Ulisikia rafiki? Kwa Sadala mtu alikuwa anaitwa Sadala. Alikufaga miaka hiyo. Yamkini hata kaburi alifahamiki. Pale Arusha kuna mtu mmoja anaitwa Kwaidi. Kuna kituo kinaitwa Kwaidi. Njia kwenda Mianzini na nini? Kwa njia kwenda Ngaramtoni, kwa sababu kituo cha basi kinaitwa Kwaidi. Nilipoenda pale siku moja nikauliza, hivi nyumbani Kwaidi wapi? Wakaniambia hata kaburi lake hatulijui. Ila limebakia jina endelevu ni kituo cha Kwaidi.
Hivi naelewa mpaka hapo? Lango la kwanza ni chanzo cha mto Jordan, kwenye ule mdomo hasa wa mto Jordan. Walipopima na kipimo cha kawaida kabisa wakati huo, hawakufika mwisho, wakasema bila shaka hili ni lango la kuzimu. Mdomo wa kwanza ni huu, chanzo cha mto Jordan.
Ile nani kuchoma ikawa
Walipopima wakasema bila shaka hapa ni lango la kuzimu.
ile nani sio huko chini pale. Anaitwa nani yule
Sijui kama naeleweka.
Ina maana kwamba Yesu kwamba hapa tayari kwamba ni lango.
Hapana, tunazungumza mifano mbili. Yesu kama angekuwa kwenye ice, angefika pale kwa Idi, hawezi kusema niteremshie Arusha, angesema niteremshie kwa Idi. Yesu alitumia lugha ya wenyeji, hakutumia lugha ya mbinguni, maana alikuwa anaishi duniani. Alikuwa anatumia lugha ya Kiarabu. Hili sio lango la kuzimu kwa maana kwamba ndio mlango kwenda kuzimu, ila iliitwa na wenyeji kwamba ni lango la kuzimu. Hakuna mashetani. Hapo panaitwa Jangwani. Yesu alikuja Dar es Salaam asingepaita New York, akaita Jangwani.
Mwalimu, nakupata kuita kwamba hapa ni kuzimu na kusema hapa ni lango la kuzimu, naleta maana hii, ila hakika maana yake ni confirm ukweli kwamba
Ukinisikiliza kwa makini utaelewa, usiponisikiliza kwa makini hutanielewa. Twende pole pole, utafika unakoenda. Mwisho ile maelezo uniulize swali lako tena. Upande wa kwanza palikuwa na hilo shimo linalotoa maji ya chemichemi. Upande wa juu kidogo, sio mbali na maeneo haya, ni maeneo ambayo yako karibu. Upande wa pili juu yake kidogo palikuwa na niite lugha ya Kiislamu kibla au madhabahu ya kipagani, ilikuwa imechimbwa kwenye jiwe, mpaka na hekalu kubwa la kipagani. Hilo shimo lililochimbwa ukutani ndio hili. Ona tofauti na kile ambacho nazungumza. Sehemu ilikuwa imechimbwa ya madhabahu ya kuabudia kipagani. Sijasema Uislamu. Muokote. Sasa nisikilize. Katikati ya hizi nguzo mbili Yesu akiwa amesimama pale, nikuonyeshe picha ya mbali niliyoipiga. Nikuonyeshe picha ya mbali niliyoipiga ya kuunganisha vitu viwili kwa wakati mmoja. Kama utakuwa na macho unaweza kuangalia kwa makini, angalia ninachozungumza. Kama utakuwa na macho kuangalia kwa makini, utaona sema kwanza kuna ile shimo bonde kwenda chini, alafu upande wa pili utaona ile ambayo nilikuwa nakwambia imechimbwa ukutani. Si mnaelewa eh? Katikati ya hizi sehemu mbili, Yesu mmoja yuko juu na mmoja yuko chini. Hapo ndipo Yesu alisema, akasema kwamba milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Azungumzia neno milango miwili, lakini kwenda kuzimu si milango, ni lango. Kwenda kuzimu, mzee anakuja kwenye point yako ngozi. Kwenda kuzimu ni lango na sio milango. Huku duniani kuna milango mingi, lakini kwenda kule kwenye ziwa la moto huku pabaya ni lango moja. Umeweza kuona tofauti mzee? Kwa sasa huku hata kwenda kwa wenyeji ni milango ya kwenda huko. Simeelewa eh? Lakini lango ni moja la kwenda kule. Simeweza kuona kile kinachoonyesha hapa? Juu ya mwamba huu ndio anazungumzia sasa. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Alikuwa anazungumzia mwamba unaoonekana, akiwa na tafsiri ya maana ya kiroho.
Milango hiyo kuzimu haitalishinda. Tulipanda juu ya hili jabali la jiwe, hakuna makazi ya watu, hakuna ibada, hakuna jengo la kuabudia. Tukarudi kwenye maana ya kiroho sasa, kwamba maana ya kiroho ni kwamba jua ukiri kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, hapo ndipo tunapaswa kujenga kanisa na milango kuzimu haitalishinda. Ni kama alivyosema ni mzabibu na wakati hajakuwa mzabibu mwenyewe. Hivi naeleweka lakini? Au ni mambo magumu sana? Kuna haja kuleta picha mpaka huko simeiona? Si ndio? Wewe unatikisha kichwa hapana, wewe unatikisha ndio. Angalia utaona hizo kuta mbili na hilo shimo hapo. La kwanza na la pili. Katikati hapa ndipo limesimama mpaka jiwe lenyewe ndio hili mwamba wenyewe. Ukifika Hebron unalikuta hilo jiwe. Fika sehemu ambayo inaitwa Hebron unalikuta hilo jiwe. Jamani sawa eh? Na maji ambayo mnaona mbele yake sasa ni mtiririko wa maji ya mto Yordani. Maji ambayo yanatiririka mbele yake ni maji ya mto Yordani, yanaanza kumiminika kwenda kwenye baharini. Ndio mwisho wa safari ya maji ya mto Yordani. Jamani sawa eh? Kwa hiyo kanisa limetajwa kwa mara ya kwanza kwenye kitabu cha Agano Jipya, tofauti na hekalu, tofauti na hema ya kukutania. Na naomba niseme hivi, sinagogi sio kanisa. Sinagogi sio nyumba ya kuabudia. Sinagogi haina uhusiano wote na mambo ya kimungu. Leo unakuta mtu ameita kanisa lake sinagogi, mwacha akili. Yaani kwa misingi ya Kiyahudi, sinagogi sio nyumba ya kuabudia, ni kwa lugha ya Kiingereza tungeita open space. Open space, sehemu ya wazi ya kufanya mambo ya jumuiya, ya jamii, ya kiserikali. Kwa vile kule ni jangwani, sehemu ambayo ni kame, mtu atachomwa na jua kwa muda mrefu, walijenga mabanda mabanda sehemu sehemu, yakaitwa sinagogi, ikiwa ni sehemu ya watu kwenda kufanya mambo ya kiserikali, mambo ya kijamii na mambo mengine ya kawaida kabisa. Kwa vile hekalu moja kwa dunia nzima, ule muda ambao ni wa ziada ambao hakuna huduma za kiserikali wala za kijamii, basi walikuwa wanaingia pale kama kigango kwenye lugha ya Katoliki. Wapi walikuwa Katoliki zamani? Hata mmoja. Ulikuwa Mkatoliki? Unaenda, si unajua maana ya kigango eh? Yaani maana kigango tukiita seli leo kwenye makanisa mengine ya kwetu. Kwa hiyo ina maana kwamba Yesu hakuwahi kufukuzwa kwenye hekalu, ila aliwahi kufukuzwa kwenye sinagogi. Alipofika kwenye hekalu alisogota kikoto akawatandika na kupindua meza zao, maana alikuwa na ugomvi nao, maana ni sehemu yake. Akasema nyumba ya baba yangu msifanye pango la wanyang'anyi, maana ni sehemu yake. Lakini kwenye sinagogi alifukuzwa, maana hakuwa na haki nako kisheria. Sio kama naeleweka. Karibu.
Samahani mwalimu, nimeshawahi kusoma kwenye kamusi ya sinagogi na
Anasema sinagogi ilikuwa kwenye kamusi inazungumzwa kama msikiti wa Kiyahudi. Sinagogi, hapo tuelewane basi rafiki yangu Meli. Sinagogi ilikuwa kipindi cha kabla ya Yesu. Muhammad kuzaliwa ni mwaka 570 baada ya Kristo. Angalia tofauti iliyopo, miaka 570 baada ya Kristo ndio mambo ya Uislamu yanatokea duniani. Wapi na wapi? Yaani Biblia imeshaandikwa, imeshakusanywa, imeshaingia sokoni, ndio jamaa anatokea. Wachaga wengine wa eneo fulani hutamka kanisa msikiti. Ni tafsiri tu ya kwao. Unakwenda hapa nakwambia nakwenda msikitini. Lakini uhalisia kabisa mkufunzi wangu na kazi ya kusema ni Myahudi wa kuzaliwa.
Maana uchumi wa nchi ile uko juu sana. Kuna madhehebu yaliyojiunda, tukasema tutengeneze watoto wa dini yetu wakija tunaonyesha huko. Hivi tuko pamoja?
Samahani kidogo. Muhammad alizaliwa miaka mingapi baada ya Kristo?
570 baada ya Kristo ndio Muhammad anazaliwa duniani. Jamani sawa? Kwa hiyo maana kwamba hilo neno msikiti linatokea mwaka sijui ngapi, na Muhammad aliishi miaka 63 akafa. Mimi niko siku moja niko mahakamani. Na hii nilikuwa nazungumza juu ya Ukristo na juu ya Biblia. Naomba nitoke nje hii kidogo. Nilikuwa nazungumza juu ya Biblia na juu ya Ukristo, na nilikuwa msikitini na ni mahakamani. Na nilikuwa na kesi ambayo sio nzuri sana. Nakumbuka nikiwa mahakamani nilisema Mungu wangu sio mkubwa. Alafu hakimu ni mlokole. Nikasema sitegemei kama Mungu atakuwa mkubwa hata siku moja. Nikasema nabisha mbele ya mahakama hii kwamba Mtume Muhammad na Hala hao ni wakubwa. Walokole walikunja nyuso, hawajui ninachokifikiria. Hakimu aliweka kalamu chini akaniangalia kwa macho ya huruma na udhalilisho Kristo mbele ya mahakama. Nikasema mbele ya mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninachokiamini ndicho nikisemacho. Mungu wangu ni mkuu na sio mkubwa. Nikasema mimi ni fundi ujenzi, nilisoma taaluma ya ujenzi. Kitu kikuu hakipimiki, kitu kikubwa kinapimika. Sina ubishi na ukubwa wa mwenzetu huyu Muhammad na Hala. Lakini Yesu Kristo na Mungu Yawe nasema hao ni wakuu, hawapimiki, maana wanishangaza mimi. Ndio maana nawatumikia hao. Watu wengine zao wakapiga makofi mahakamani namna hii. Nikasema nisikilizeni, Biblia si kitabu cha Wakristo kabisa. Anayesema hivyo anakosea maelezo. Kitabu hiki ni cha mtu yeyote atakayependa kujiunga kwenda mbinguni kupitia kitabu hiki anapokelewa, lakini Qur'ani tukufu na ni ya Waislamu. Ndio maana lazima ufahamu Kiarabu. Mara ya kwanza nisikia kitu kiniambia hapo, naanza kutoka nje sasa. Lazima uone unachokizungumza unasema nini. Jamani sawa eh? Mimi ndicho ninachoamini, Mungu wangu jamani sio mkubwa. Kitu kikubwa kinapimika. Unakadiria ukubwa wake. Lakini Mungu wetu sivyo alivyo. Au nikosea jamani, niambie. Kanisa linatajwa kwa mara ya kwanza. Naomba nizungumzie juu ya kanisa. Nyie wahubiri wa Kristo, nisikilizeni. Ukienda kufungua kanisa mahali, hatuendi kwa majaribio. Tunakwenda kwa kumaanisha. Fungua kwenye ngome ya namna gani? Unapofungua kanisa, hatuendi kujaribisha, tunaenda kufanya kitu kinachoeleweka. Kanisa linalochunga sasa hivi nilifungua ndani ya upinzani mkubwa. Na siku moja mke wangu akaniambia, baba, mwamba huu unahitaji kompresa yenye nguvu zaidi tuweze kutoboa. Mwaka mzima na washirika watano. Haleluya. Mwaka mzima na washirika watano. Hawaongezeki, hawapungui. Je, tuache kanisa? Wakati nimepata wafadhili, wamepiga mkutano wenye nguvu, timu ya watu 40 wanakuja, waimbaji, wanafunga spika zenye uhakika, wanapiga mkutano, hawaokoki watu, wale wenye kuwasikiliza hawaji kabisa, wameshakatazwa. Nini kilichotokea? Siku moja niamua kucheza na akili za walimu wa shule zile za watoto nasari zile. Naweza kucheza na akili zao. Nimkaribishe kutoka msikitini, nimkaribishe kutoka kwenye kanisa lingine la kidini, nikawakaribisha nyumbani kwangu. Tuna chakula cha pamoja. Nikawasifia kwa kazi nzuri wanaofanya ya kutusaidia kufundisha watoto wetu. Na walifurahia sana kuona nazungumzia kitu kama hicho. Na nilipokuwa nawasindikiza namna hii, tumefika karibu na barabarani, nikawaambia neno la nyongeza kwamba samahani mwalimu, naomba ruhusa nije kucheza na watoto kule shuleni kwako. Wewe? Ndio, najua michezo mingi. Okay, sawa, hakuna shida. Sasa siku ambayo namuita mwalimu ni Ijumaa, ili kwamba akose mahali pa kufanya kikao cha kunipa jiwe kuu la ndio au hapana, maana nampiga matendo ya utendaji wa kazi. Hivi tuko wote? Kwa nilikuwa navaa shati leupe, Na suruali nyeupe na malapa miguuni. Yaani unatengeneza mazingira ya kuibua maswali kwa jamii. Wanajiuliza kwamba huyu mtu ni wa namna gani? Nikifika shuleni napiga magoti kwenye vumbi, na garagara kwenye vumbi, nacheza nao michezo yote, na kuwa nimeloa vumbi mwili mzima. Wakati matope nikaloa matope mwili mzima. Unapita barabarani unaona kwamba huyu jamaa sio kifafa kimemwangusha, huyu jamaa sio mvuta bangi, ametoka wapi? Unaleta maswali kwenye jamii ili kufuatilia ni nani. Na jina langu shuleni wakati naitwa mchungaji rafiki wa watoto, sio Peter Minja. Miezi 6 baadaye nikafanya jaribio. Hivi ninachokifanya kina maana au napoteza muda? Nikampa mwalimu pesa akaenda kununua pipi, na mimi nikaja na taxi. Ijumaa moja nikagawa taxi, pipi nauli ya kupeleka taxi nyumbani. Nafanya hivi Ijumaa hiyo nyumbani, akae nyumbani Ijumaa, sorry, Jumamosi na Jumapili. Jumatatu waniletea taarifa, wazazi wanasema mimi ni nani au nafanya nini? Baba alisema alikuona. Kweli familia imesema. Baba amesema alikuona. Kweli baba amesema. Na kila mmoja analeta taarifa yake. Nikajua jamii hii inazungumza nini kupitia mimi. Jamani sawa eh? Siku ya mahafali yao nilifanikiwa kupata watu 20 kutoka watu 10, watano nilikuwa nao. Ilikuwaje? Tumeshazoeana na watoto. Mimi ni mtoto na mimi kama mtoto mwenzao. Siku ya mwisho ya kwenye graduation niomba nafasi mwishoni kabisa, watu wameshachoka wanataka kuondoka. Amezungumza mheshimiwa kasisi wa kanisa, amezungumza diwani, amezungumza mfadhili wa shule. Kila mtu ameshazungumza kwa majina yake. Mwisho nikaomba nafasi ya kuzungumza, sema kuna kijana yuko hapa, maana sina jina wakati huo, kwenye majina ameshamalizika majina yao. Kuna kijana yuko hapa ambaye anazungumza, wewe nani njoo? Wewe nani njoo? Utafanya mashambulizi mahali, usikae mbele, kaa nyuma ili unapokuja watu wengi waweze kukuona unapokuja. Nikatoka nyuma nikiwa nakimbia nikaja mbele. Nilipofika mbele sikupokea mic kwanza. Mke wangu alikuwa na kalamu na mimi nilikuwa na madaftari. Watoto wakaanza kuimba kwa nguvu zote tulivyozoeana. Rafiki, rafiki. Nikagawa kalamu na karatasi haraka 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 haraka. Nikamaliza. Nikaenda nikashika maiki, nikasema wazazi wangu wapendwa, asanteni kwa kunisikiliza. Nikarudisha maiki. Sikuzungumza kusema jambo lolote lile. Nilitumia maneno ya fumbo yalete maswali kwenye jamii. Nataka niibue kwa sababu kubwa litokee, watu wana maswali kunihusu mimi ni nani. Jamani sawa eh? Kilichotokea baada ya pale, kasisi akasimama akaanza kukumbana mimi. Kwanza akaanza kukumbana na watoto. Huyu nani? Amesimama huyu hajasifiwa wala hajaimbiwa. Amesema wala hajaimbiwa wala hajasifiwa. Huyu nani? Niliposikia amekuwa mkali, akasema kunguru mwoga huficha bawa lake. Nikaondoka nikaenda zangu. Ni Ijumaa. Jumapili washirika 20, familia kama 5 6 wanahamia kanisani kwangu. Baada hapo nafanya mkutano, na kilichonibariki moyo zaidi, muuzaji wa baa mchana peupe akiwa na utimamu anasema alijazwa Roho Mtakatifu akamwaga pombe yote. Akaja kanisani, mchungaji akaniita akaniambia njoo, nikaenda, akaniambia kuanzia leo tufanye kazi pamoja. Nikamwambia hakuna shida. Na tulifanya kazi pamoja kwa Yesu pale. Yaani maana yake tulikuwa na share mambo ya huduma pamoja. Kwa mtu akiwa na shida pale anasema mpeleke kwa mchungaji Minja, akiwa na shida yani tulishare kwa karibu